Yes, bwana mtazamaji, mimi naitwa Uncle Ben. Pembeni yangu niko na meneja wa mwimbaji mkubwa kabisa hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Malkia Rose Muhando. Sasa niko na meneja mwenyewe, my brother. Niaje bro?
Bwana poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Kwa mtu ambaye anatazama mara ya kwanza kabisa, tamani tujue jina lako, nafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Abel Makala Shango.
Okay.
Yes. Ukipenda niite tu Makala, urahisishe mambo yasiwe mengi.
Okay.
Yeah.
Mimi natamani nijue Rose Muhando ni mwimbaji mkubwa sana.
Yes.
Kuna changamoto yoyote ambayo unapitia labda kwenye kusimamia Rose kwenye shughuli zake?
Changamoto zipo na kwa sababu ushasema ni msanii mkubwa, changamoto zake pia ni kubwa. Kwa sababu kuna vitu vingi, demand, brand, namna ya kuihandle, changamoto yake ni kubwa sana. Ni sasa tu nikupe mfano, mtu anayemiliki pikipiki na mtu anayemiliki gari. Pikipiki unaweza kuingiza hata ndani kwako. Lakini gari ukiwa una parking utaenda kupaki CCM.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo Rose ni mwimbaji mkubwa na changamoto zipo nyingi na ni kubwa kulingana na ukubwa wake. Nikisema nianze kuorodhesha hapa changamoto nazozipata ni nyingi sana sana, lakini mojawapo ya changamoto ni namna ya kuzilinda kazi zake. Lakini changamoto ni nyingi, lakini kubwa kabisa kazi anayofanya ni kazi ya Mungu. Shetani naye kuna muda anaiingilia. Kuna muda shetani atamani kuona vitu vinasonga mbele. Kwa hiyo tuna kiukweli Mungu waga ni mshindi, mbali na majaribu na changamoto, lakini tunazishinda. Ndio maana kazi zinaonekanika, Rose anaonekanika. Mnaweza mkawa kwa mfano kama sasa hivi tumechelewa kutoa albamu. Almost ni mwaka umeisha toka Secret Agenda, tukaja tukatoa EP inaitwa Ametenda. Toka pale hatujatoa tena, hatujatoa kazi yoyote kwa sababu changamoto ni nyingi. Tulirekodi nyimbo 24 albamu hiyo. Sitakutajia jina, lakini zikapotea zote. Yaani unaona kabisa file jina mmeandika nyimbo fulani, ukienda kuplay ni Kirusi. Haya, sisi tukawa tumepoteza. Producer akawa amepoteza. Tukawa tumeweka kwenye backup, tuna taratibu ya kufanya, tuna ofisi yetu, kwa hiyo kuna vitu vyetu tunahifadhi kwenye ofisi yetu. Na ofisi yetu kila kitu kikawa hakifanyi kazi. Yaani tukaona hii ni nini? Umeona? Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi, tukaamua kuzirudia upya. Tumezirudia upya, tumemaliza, tuko hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo muda wote nitawaalika katika uzinduzi wa albamu yake. Yes.
Rose Muhando tumuone akifanya collab na nani na nani kwenye hizi kazi mpya ambazo anaenda kuziachia?
Hii albamu yake tuna albamu tatu. Ndio maana nakwambia kuna nyimbo 24. Tutatoa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza atatoa nyimbo yuko peke yake. Sio tena, sio tatu, ziko awamu nne. Kuna awamu ya kwanza atatoa yuko peke yake. Awamu ya ambazo ni nyimbo za kawaida ambazo watu wamezizoea. Tutakuwa tumechanganya mbalimbali, si ndio? Lakini kuna awamu ya pili ni collaboration ambazo ni international, kwa sababu Rose kashafanya collab na wasanii wengi sana. Lakini mara nyingi yeye ndo ameshirikishwa. Somebody featuring Rose. So sasa hivi tunataka tufanye Rose featuring, yani Rose ashirikishe watu. Kwa hiyo wapo waimbaji wengi, sitaki kuwataja kwa sababu bado tunataka iwe exclusivity. Maana unapoweka vitu wazi ndo unampa nguvu shetani kuingia. Bado kuna vitu hatujamaliza, mmeweza kuwa mmefanya video bado audio. Kwa hiyo tukitangaza sasa hivi mapema tunampa shetani njia ya kupita na kuweka ugumu. Kwa hiyo lakini kiujumla ndio hiyo.
Kuna taarifa nilisikia mtaani kipita pita pita tu kwa kwamba kuna collab inakuja kubwa kabisa ya Rose na Israel Mbonyi. Taarifa zina ukweli kweli?
Kama nilivyosema hapo, tunafanya collab na mtu yoyote yule hapa duniani. Kuna wale ambao wanatuomba sisi, kuna wale ambao sisi tunawaomba, lakini sitaki kusema kuconfirm ni nani na nani tunafanya naye. Hata hiyo ya Israel uliyosema, mimi nitawakaribisha.
Unaweza kawepo.
Inaweza ikawepo, hamna kinachoshindikana. Inaweza ikawepo.
Okay, lakini mmeshafanya kidogo mazungumzo.
Tuna mawasiliano mazuri tu. Tuna mawasiliano mazuri tu.
Na mnaongea fresh.
Kabisa kabisa. Ameniomba nimsimamie. Aliniambia madhabahu yangu ina vita kubwa sana. Ukija kwenye madhabahu yangu tegemea shetani kukuataki kwa nguvu sana. Ila ukisimama umetoboa. Ukiyumba umefeli. Mimi nilikuwa nafanya kazi Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni exclusivity, nafikiri hata watu wengine labda hawajui. Lakini nilipoanza kufanya kazi na Rose, yani unafahamu kila mtu sehemu kuna mistakes zinatokeaga. Yaani hata wewe unaweza kawa mic ikavunjika, lakini mkasolve maisha yakaendelea. Ashumu ulivunja mic miaka 3 iliyopita. Alafu mkasolve mambo maisha yakaendelea. Baada ya miaka 3 bosi wako akaja akakumbushia ile mic ambayo uliivunjaga miaka 3 iliyopita. Kwa Kwa hiyo nikajua hii ni shetani. Kwa hiyo nikasimama imara. Of course kazi niliacha. Niliacha kazi Wizara ya Mambo ya Ndani, nikaamua tu kubaki kwenye madhabahu. Kwa hiyo sasa hivi situmiki popote. Nipo tu kwenye madhabahu ya kumtumikia Mungu chini ya Rose Muhando.
Okay. Kuna wengine kupitia majibu hayo, kupitia kazi ambazo unazisimamia kwa Rose Muhando zinafanya vizuri.
Yes.
Kuna mwimbaji yuko mikoani huko Mwanza, Mbeya, wanaimba kinoma, yani wanaimba vizuri sana.
Yeah.
Anatamani na yeye kushikwa mkono na wewe. Je, wewe kwako vigezo viko vipi ili mtu aje afanye kazi naye?
Yeah. Mimi kigezo namba moja, mtu awe ni mtumishi wa Mungu. Awe mtu mtumishi wa Mungu. Alafu Mungu akinigusa basi nafanya naye. Sina vigezo vyovyote. Scott aliposti tu ile nyimbo ya Rose, nikamcheki mwenyewe. Nikamwambia mdogo wangu unafanyaje kazi? Akaniambia anafanya tu brother. Nikaamua basi hebu ngoja ufanye chini ya uongozi wangu. Kampuni yangu inaitwa Makala Empire. Sijaizindua kwa vyovyote, lakini nafanya kazi toka sasa hivi mwaka wa 4. Nataka niizindue rasmi, na nikishaizindua rasmi nitakuwa na kikundi changu au bendi ambayo itaitwa Makala. Nitataja jina baadaye. Kwa hiyo itakuwa ni kama hizi bendi ya Agape, itakuwa kama Neema Gospel, itakuwa kama Glorious, wherever, lakini nitataja na jina lake. Tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za maandalizi. Tulikuwa tunamalizia ujenzi wa studio yetu ya kisasa. Kwa hiyo studio ikishakamilika, basi hata hao ambao wako mikoani wanatamani kushikwa mkono, tutawatangazia utaratibu. Tunatamani kila mtu ambaye ana kipaji na ana Roho Mtakatifu, basi tumsaidie kile alichonacho kiwafikie na watu wengine. Yes.
Barikiwe sana.
Yote yule ambaye anaiba kazi za Rose anaziposti katika akaunti zake.
Anaiba, hebu niulize swali.
Kuiba, anaiba.
Anaiba. Yoyote ambaye anaiba kazi za Rose anaweka kwenye akaunti yake. Mimi simshauri aache. Namshauri aendelee. Aendelee tu, lakini atakachokutana nacho huko kwenye hizo digital platform atajua mwenyewe. Zamani tulikuwa tunasambaza kazi kienyeji sana. Rose alikuwa akifanya album, akienda kuzindua kanisani, atauza pale kanisani CD, atauza flash, atakuwa amemaliza. Then yule mtu anachukua anaenda kuweka kwenye digital platform. Ndio mpaka leo wanakula hela ya Rose miaka nenda rudi. Kuna kampuni moja kubwa sana Rose alisaini nayo. Sio itaja jina kwa sababu ya kisheria. Alisaini nao mwaka 2011. Nilikuja kama manager sasa nikaja kupitia mikataba nikaona for lifetime, yani zile nyimbo alizinunua for lifetime. Ni kitu ambacho hakiwezekani, yani huwezi kununua sauti yangu milele, hauwezi. Yani each contract has its limit. Yani lazima mkataba uwe una mwanzo, siku ya kusaini, lakini pia na mwisho wa mkataba. Mkataba wote ule duniani, kwa sababu ni format, au sio? Kwa hiyo niko kwenye hatua za mwisho kabisa kufuatilia hizo nyimbo za Rose zirudi, lakini 90% za kazi za Rose zimesharudi. Ni hizo kama asilimia 8, 8.5 ndo zimebakia. Lakini mtu anayeiba nyimbo za Rose anaweka kwenye akaunti yake, simshauri aache. Yeye kama anaiba aibe, lakini sisi tutamshughulikia. Yes, tuko serious.
Waimbaji ambao wao hawataki kufanya, yani kama mwimbaji hataki mtu mwingine aingie kufanya cover ya wimbo wake. Ukiwa kama manager kwa Rose naruhusiwa ama mtu
Mtu anayetaka kufanya cover ya Rose, kuna sheria kama nilivyosema, kuna sheria anatutafuta kwanza. Usifanye tu, maana ukifanya tu wewe unakuwa ni mwizi kama wale wezi wengine ambao nimesema wewe ukitaka kupost wewe post. Lakini mimi na kuencourage ukisha kuwa unataka umetamani nyimbo kuifanyia cover, tutafute bana, kuna nyimbo hii ya Rose nimetamani kuifanyia cover, sisi tutakuruhusu bila malipo yoyote, lakini tu utupe taarifa basi. Lakini ukifanya wewe kwa kupenda, sawa, utaipost wewe kwenye account yako, utaona pale hela zinaingia, lakini zile hela zinaingia kwa Rose. Zinaingia kwa Rose, utapata popularity, utapata viewers, lakini hela tunapata sisi. Kwa hiyo mimi nakushauri ni bora ukifanya umeinvest muda wako, umeinvest pesa yako, basi na wewe kikufaidisha hicho kitu. Njoo tuone, tukubaliane, basi ili uki-upload na wewe utapata kitu chochote kutoka kwenye hiyo kazi. Elia Mzumbe, kwa ni mtu mwenye taaluma yake tu, lakini kwenye kipaji kimemwita zaidi kuliko alichokisomea. Umeona? Kwa hiyo nikaona basi sisi tupo huku, hem ngoja tufanye. Lakini kwanza alianza yeye kufanya, kama uliona nyimbo ya Rose ilikuja ka trend, kwa pale nikamcheki. Personally nilimcheki, nikamwambia mdogo wangu unafanya vizuri, hongera. Nikamwambia bwana naomba nikutumie asante, nikawa nimemtumia kaela kidogo. Umeona? Akasema kaka nashukuru. Ule unyenyekevu wake, nikamuuliza sasa hivi kazi zako unazifanyaje? Akaniambia nafanya tu hivyo hivyo brother. So nikasema ili asije kaangukia kule kwa shetani, ni bora tumshike sisi wa upande wa Mungu ili akae huko Mungu na aendelee kumtukuza Mungu kupitia content zake.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa chimbuko na mwanzo wa sisi kufanya naye kazi. Kwa hiyo nipo naye na yeye mwenyewe pia anafanya nyimbo za kuimba za gospel. Ana nyimbo yake inaitwa Baba Nibariki. Baba Nibariki. Nibariki. Kwa hiyo ukienda YouTube utaipata Nibariki, na yeye anafanya gospel pia.
Yeah. Tutarajie collab yoyote akifanya na Rose?
Definitely. Yes, bila shaka. Yes. Ipo tayari. Ipo tayari muda wote tu. Ukifika muda tutasema ngoja tuachie wimbo, lakini wimbo uko tayari. Yes.
Kwa asilimia kubwa upande wa gospel watu wanafanya ni huduma, lakini wewe ni manager ambaye una invest pesa zako, si ndio hivyo? Labda pesa zinarudije rudije? Mimi natamani nijue kidogo.
Mimi mwenyewe pia nafanya huduma na natumika madhabahuni. Ni siku hizi inatokea bahati mbaya sana, kuna mpiga kinanda analipwa wa kanisa analipwa mshahara. Ni sawa kwa sababu kuna shughuli zake ameacha kufanya, anafanya tu pale madhabahuni. Na sitaki kusema kwamba anafanya masaa 24.